Za teknolojia. Tukasema wakati tunajenga Technical Training Kenya College, tunajenga hapa Nakuru vile vile. Hapa Nakuru County mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia inayoitwa Rift Valley Science and Technology. Ni kweli ama si kweli? Leo tumejenga colleges 7 mpya ya teknolojia hapa Nakuru County. Hapa Njoro tumejenga, kule Molo tumejenga, Kuresoi North tumejenga, Kuresoi South tumejenga, Naivasha tumejenga, Gilgil tumejenga, Subukia, Bahati tumejenga. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nakuru, nia yetu katika kujenga mashule ya teknolojia ni kupanga hawa vijana wapate ufundi na masomo ya ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira. Jameni, wangwana wanaishi, ndio tumekuja hapa kuwauliza. Sawa sawa, hiyo kazi yote tumefanya, lakini sasa imefika mahali ambayo lazima tutengeneze serikali ingine. Nyinyi watu wanaishi, muko na habari ya kwamba tuko na uchaguzi mwaka huu? Muko na habari? Muko na muktasari ama muko na habari kamili? Muko na habari kamili? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi mumejipanga ama ni nyinyi wale wa kupangwa? Ati munasemaje? Nyinyi hamupangwingwi? Ati munasemaje? Hamupangwingwi? Mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu wachache wanataka kutupanga kule Nairobi kwa maofisi na mahoteli. Mutakubali jameni tupangwe na kwa watu kwa maofisi na mahoteli? Nataka ngojea, wacha hii plaque nini kwanza, mabango tuweke chini kidogo tafadhali, chini chini kidogo. Tunaelewana watu wa Nakuru? Ndio mimi nasimama hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, sawa sawa, ya kwamba mwaka huu tunataka kupiga kura ili tubadilishe maisha yetu. Nyinyi mnajua, na nataka mnisikize kwa makini. Mnajua tulipanga tukasema tuweke msingi, tukajenga reli, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima, tukajenga ma TTI, tukawekwa equipment kwa mahospitali. Lakini awamu yetu ya pili tulikuwa tumepanga vile hawa vijana watapata ajira. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu. Si mnajua hivyo? Na tukakuja kwenu tukawaambia mtupatie awamu ya pili ndio tupange ajira ya hawa vijana, tupange kilimo, tupange matibabu na tupange manufacturing. Lakini bahati mbaya, wakati tumechaguliwa tukatembelewa na mzee wa kitendawili, akakuja na kisirani, akakuja na fujo. Nyinyi mnanielewa? Ati akatuambia tuache kupanga ajira ya watoto wetu, ati twende tupange rege. Ati tuache kupanga mambo ya kilimo, ati twende tupange kubadilisha katiba. Nyinyi mnanielewa jameni, watu wa Nakuru? Mimi nauliza nyinyi, si mimi nilikuja hapa na Uhuru? Tuliwaambia tutaenda kuwachezesha rege? Tuliwaambia tutaenda kubadilisha katiba? Tuliwaambia tutaenda kupanga mambo ya wadosi? Si tulikuwa tumesema tutapanga mambo ya wananchi? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, watu wa Nakuru. Sawa sawa. Mimi nawauliza, Kwa unyenyekevu, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, ati sasa mzee wa kitendawili anataka kutuambia anataka kwenda kupanga kubadilisha katiba, tuongeze vyeo, tuongeze mamlaka, sijui tuongeze nini, ati tuanzishe rege. Mimi nataka niwaulize wangwana wa Nakuru, nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si jameni, tungebadilisha uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuweke pesa kwa kilimo na tuweke universal health coverage. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi, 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 uchumi. Ndio munaona, asante. Ndio munaona huyu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, munaona huyu Mheshimiwa Moses Wetangula, munaona Profesa Kithure Kindiki hapa, munaona Aden Duale hapa, munaona huyu mrembo wenu Susan Kihika hapa, munaona Rigathi Gachagua hapa, na huyu mrembo wenu anaitwa Gadhambi hapa, na hawa wote jameni, watu wa Naishi, jameni, watu wa Njoro, jameni, watu wa Nakuru, mkiona tumeungana hivi, sisi wote tumekubaliana. Musalia anasema uchumi bora, pesa mfukoni. Weta anasema uchumi ya haki na usawa. Na sisi tunasema uchumi itakayoanza chini kwenda juu. Bottom, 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 bottom. Sisi wote tumekubaliana tunapanga uchumi kwanza. Watu wanaishi, mnakubali tupange uchumi kwanza? Tupange uchumi kwanza. Na tunapanga uchumi namna hii. Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority number 1. Mwaka huu tunasema kila mtu, hata mama mboga na bodaboda, mwaka huu watafanya biashara na watakuwa na pesa ya serikali ya kufanya biashara, na ndio tutaweka bilioni 100 ili wewe mama mboga upate mahali ya kukopa pesa uinue biashara yako. Wewe bodaboda, badala ya kununua pikipiki 250,000 tutakupatia pesa 100,000 ulipe pikipiki, ulipe 100,000, uweze kulipa interest hata shilingi moja. Nyinyi mnanielewa? Tutawapatia pesa ya kutosha kwa kilimo, ndio kilimo ya pareto, kilimo ya viazi, kilimo ya ngano, ya mahindi, mambo ya maziwa. Tuondoe mabroka na makatel ili mkulima aweke pesa tena kwa mfuko, na kila mmoja wetu tupate chakula kwa bei nafuu, ili tuondoe shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, tumesema kabla ya Disemba mwaka huu, Disemba mwaka gani? Kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Watu wanaishi, mnanielewa? Tumekubaliana. Tumekubaliana. Mimi nawauliza hivi, Tafadhali tuweke hii mabango chini. Tafadhali tu kidogo kidogo, ndio tumalize mambo ya maongezi. Sawa sawa. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza na ndugu zangu hawa, nyinyi watu wa Naishi, tunataka kupanga Kenya ambayo kila mtu atajivunia kuwa Mkenya. Nyinyi watu wa Naishi tutaungana pamoja. Watu wa Naishi tutaungana pamoja. Watu wa Njoro tutaungana pamoja. Si mnajua Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Si mnaona Weta yuko hapa? Si mnaona jeshi kubwa ya UDA iko hapa? Sisi wote tumeungana. Mimi nawauliza, tukiunganisha UDA na Ford Kenya na ANC, nyinyi mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Hebu nione wala wanasema tunakubali tuungane, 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 tuungane. Nikisema harambee tuseme Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza tuseme kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ala, mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti inaenda juu? Kila mtu anataka kitu kwa mfuko. Aya, mimi nataka niwaambie mambo mawili ya mwisho. Sawa sawa. Sisi, mimi nataka niwaulize. Sisi tulianza hapa Nakuru tukasema hakutakuwa tena na siasa ya chuki, hakutakuwa tena na siasa ya migawanyiko, hakutakuwa tena na siasa ya ukabila. Tutaungana kama Wakenya. Tuliungana hatukuungana? Tuliungana hatukuungana? Si tulishinda uchaguzi 2013? Si tulishinda uchaguzi 2017? Si tumejenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si stima tumeunganisha? Si TTI tumejenga? Si kazi kubwa imefanyika? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru. Jana kuna mama moja amesema ati Uhuru na mimi tuliiba kura. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nakuru, kuna kura ya mtu kweli tuliiba? Nyinyi watu wa Nakuru, kuna kura ya mtu tuliiba? Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, tafadhali wacheni propaganda na uongo. Kama mumeshindwa kutafuta kura, kama hamuna sera, kama mpango yenu imeharibika, kama hamuna mpango, wacheni kuchochea Wakenya na wizi wa makura. Hakuna Kenya hii, hakuna kura itaibiwa. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie wale wanatukosea heshima ati sisi ni wezi wa makura, ati Uhuru Kenyatta na mimi ni wezi wa makura, tunawaambia wawache uchochezi na watuheshimu. Sisi tumepigiwa kura na hawa wananchi, hakuna kura ya mtu tumeiba. Sijui kama tunaelewana. Na kama hawa watu wanatumia bangi, wapunguze bangi. Kama ni pombe, wapunguze pombe. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Nakuru tunaelewana? Si nyinyi ndio mlipiga kura jameni? Kuna kura ya mtu mliiba? Kuna kura ya mtu mliiba? So tunawaambia watu wa kuzimia, mambo yenu ya uchochezi, ya wizi wa makura ni njama yenu ya kuwapiganisha Wakenya. Hatutawaruhusu mupiganishe Wakenya tena. Kenya hii itakuwa nchi ya amani. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, mimi William Ruto nimesimama hapa, hakutakuwa na vita tena Kenya. Haiwezekani. There will never be another chance For anybody kupiganisha Wakenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi na Uhuru Kenyatta tulichukua kiapo ya kwamba Kenya itakuwa na amani, na hatuwezi, mimi kama naibu wa rais siwezi kukubali eti watu waanze uchochezi ati kura imeibiwa hapa na pale, mambo ya borojo. Tunawaambia hawa watu wacheni bangi na wacheni pombe, wacheni ulevi, ombeni kura, tafuteni sera. Sijui kama tunaelewana jameni, tunaelewana? Nyinyi mulikuweko, mimi nilikuweko, mimi ndio nilikuwa nasimamia mambo ya kura ya Jubilee. Hakuna kura moja Uhuru Kenyatta aliiba ya mtu. Nyinyi mnanielewa? There is not a single vote that was stolen by Uhuru Kenyatta. So we want to tell our competitors, this is your scheme to talk about stolen votes because you want to orchestrate violence in our country. And we want to tell you, you will fail and you will fail miserably. The people of Kenya will not allow you again to prosecute violence in our nation. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu wa kuzimia hawa ndio walihujumu na wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four ambayo ingewapa hawa vijana ajira, kwa sababu hawa watu wa kuzimia hawataki vijana waajiriwe, kwa sababu wanataka vijana waende watupe mawe. Hawataki wananchi wapate mali, kwa sababu wanataka watu maskini ndio waweze kuwanunua pesa kidogo wawapigie kura. Lakini tunawaambia mwaka huu mutajua hamujui. Tumekubaliana Nakuru? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi nawauliza, mutatupatia kura? Najua iko kadhambi yako area ataongea. Mutatupatia kura ya Kenya Kwanza? Mutatupatia gavana wa Kenya Kwanza? Huyu mama anatosha ama hatoshi? Mutatupatia wajumbe wa Kenya Kwanza? Mutatupatia MCA wa Kenya Kwanza? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Munataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Haya, haya, Wananjoro hamjambo? Weka mkono juu, kunja ile ngudi. Unajua ngudi? Sema earthquake. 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 Asante sana. Earthquake imefika Njoro. Sasa yangu yatakuwa tu mawili. Hadithi ambayo Deputy President anazungumzia, hiyo porojo ya kujaribu kuiba kura, walisema walipofika Vihiga, hawa watumwa wa Azimio, wale wa mradi wa Azimio walifika Vihiga, ndio wakaanza haya maneno ya kuiba kura. Sisi kama Kenya Kwanza tunataka taifa ambayo ni salama, taifa ambayo ni thabiti, taifa ambayo itaheshimika hapa na kule kwengine. We want the international community to respect Kenya. Tunaelewana? Tulia tu kidogo kijana. We want the international community to respect Kenya. And for them to respect Kenya, we must ensure we uphold the principles of democracy. Tusimamie demokrasia. Tuwe na uchaguzi ambao utaheshimika. Hatutaki mchezo. Ndio kwa sababu vile Deputy President amesema tumekuja pamoja UDA, ANC na Ford Kenya.
Tuliona hakuna haja kama sera zetu zinashikana tutembee njia tofauti. Tukasema tuungane tarehe 9 mwezi wa 8. Tunataka tupate ushindi kwa raundi ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1. Kenya haina pesa za kupoteza. Kenya ina mzigo mkubwa wa kiuchumi. Tuna madeni makubwa makubwa. Kwa hivyo hatuna pesa za kuenda kwa round 2 ya uchaguzi. Tunataka tumalize mapema tarehe 9, tarehe 10 serikali ya Kenya Kwanza iundwe na ianze kuhudumia Wakenya bila kupoteza pesa zingine. Tunaelewana kabisa? Tutashikana hapo. Tutashikana hapo. Mimi nataka niulize hivi. Mimi nilibeba tinga. Ruto amebeba tinga. Weta amebeba tinga. Kalonzo amebeba tinga. Sisi sote tumechoka. Na sasa hata Uhuru atachoka. Atafanya nini? Hata yeye atachoka. Semeni tumechoka. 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 Sisi tunataka tuwe na serikali ambayo iko hands on. Serikali ambayo inafanya kazi. Mnajua wale ambao wako kule, hiyo project ya Azimio, hiyo ni mambo ya remote control. Sisi tunataka serikali ambayo inafanya kazi. Kama ni waziri wa kilimo, hawezi kusema nimepata orders kutoka above. Akiwa waziri wa elimu aseme nimepata orders kutoka above. Kama wewe umepewa wadhifa wa kuwa waziri wa kilimo, waziri wa fedha, waziri wa afya, wewe fanya kazi yako, wacha kuambia Wakenya kwamba unangoja orders from above. Serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya kutekeleza wajibu bila orders from above. Tunaelewana kabisa? We want a government ambayo itasimama na iheshimike, ambayo haitanyanyasa watu. Na sisi tunasema hata wewe mwenyewe ukiliangalia rafiki yetu Tinga, tuseme tu ukweli, tusidanganyane. Hata wewe atiriri we tutihanine tutige maheni. I just want to know, mkimwangalia kweli anaweza hii kazi ya kuvurugana na Kenya? Ataweza? Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tunasema tuungane, tushikane, ushindi wetu uwe wa Kenya Kwanza. Tumekubaliana na watu wasijaribu kusema wataiba kura. Sisi tunasema that is a very unfortunate statement, a very reckless and an unfortunate statement. We cannot be talking about undermining democracy and stealing the will of the people the way Azimio is talking. We want to know from Azimio leadership. Tunataka watu watuambie ni Azimio la umoja ama ni la Azimio la wizi wa kura. We want them to tell us because they have said they intend to steal. So they must tell us, is their business to steal or is it to unite Kenyans? Mambo kama haya we do not want in this country. Hapa Nakuru ilikuwa epicenter ya fujo. Hatutaki fujo kamwe. Hatutaki hata damu ya mtu mmoja imwagike kwa sababu ya kura ama ya wizi wa kura. Tunataka Wakenya wawe kitu kimoja. Tumekubaliana kabisa? Tumekubaliana? Najua kuna wengi hapa watasema, watatajwa na Deputy President, watakuwa pale, majina yao mtayasikia. Wa ANC ambao wanataka viti, wa UDA wanataka viti, wa Ford Kenya wanataka viti, kuna nafasi yao inakuja. Asante sana. Sasa tusongeshe huko kwa Weta.
Ndugu zetu wanaishi, hamjambo? Haya, sawa sawa, naomba msikize. Ndugu zetu wanaishi, hamjambo? Hamjambo tena.
Leo tumefika hapa kwenu tuonane na nyinyi mundu humundu mundu, na mnajua nyinyi ni wadhoniwa wangu. Tumekuja hapa na William Ruto na Musalia Mudavadi, Rigathi Gachagua na wengine wote kuwaomba kitu kimoja, muunge mkono as grupu yetu ya Kenya Kwanza, ambao tunataka kuwaletea serikali inayojali masilahi ya mwananchi. Jambo langu la kwanza, huyo mama mbunge anaitwa Sabina Chege. Tunataka kuona taasisi ya NCIC inayoongozwa na Reverend Kobia wakimuita kuandikisha statement ni nini anajua juu ya mpango ya kuiba kura, kwa sababu such reckless statements can take us back to 2007. Sisi kama wana Kenya Kwanza, nataka kuecho ile Musalia amesema, we do not want to shed any blood or destroy any property because of political contest. Hatutakubali kitu kama hiyo. Tunataka pia kumuita Raila Odinga awaeleze Wakenya kama Sabina Chege alikuwa anazungumza kwa niaba yake, alikuwa anazungumza mambo ya kishenzi shenzi kwake mwenyewe. Tunataka pia kuuliza IEBC chairman to distance himself and the commission from this reckless misadventure of Sabina Chege. Na wewe Sabina Chege, we want to tell you, you are a very young girl and a novice in politics. You must check your tongue. Sisi tunataka Kenya ambayo imeungana. Hatutaki mtu yeyote kudhulumiwa kwa sababu ya kura. Hapa Molo, hapa Njoro, hapa Naishi, we know there were problems here in 2007 and we want to stand here and assure you, sisi kama wana Kenya Kwanza, we shall be your first and last line of defense in any matters of security. Hatutakubali kamwe watu wachezee watu wetu. Jambo la pili, serikali yetu ya awamu ya tano itashughulikia vilivyo mkulima wa Kenya. Hapa nyinyi ni wakulima. Saa hizi bei ya mbolea hakuna mkulima anaweza, imefika shilingi 7,000 kwa gunia. Hapo nyuma mwaka jana ilikuwa 3,000. Serikali yetu haitakubali mkulima kunyanyazwa. Jambo langu la mwisho ni kuwaomba, tunajua hapa Nakuru ni Kenya ndogo, makabila yote ya Kenya iko hapa Nakuru. Ukitafuta Mkisii yuko, ukitafuta Mkikuyu yuko, ukitafuta Mluhya yuko, ukitafuta Mkale yuko, ukitaka Mkamba yuko, Waturkana, kila mtu. Tunaomba nyinyi nyote muishi kama wandugu, because we have no spare country. Iko nchi moja tu inaitwa Kenya. Wangapi mnasema mnakubali Hustler number one, ma DVD na Weta tufanye kazi pamoja? La mwisho ni kuwaomba huyu msichana wangu wa Kihika Kimani anaitwa Susan Kihika, tunakaa na yeye kwa Senate na mimi najua anaweza kulinda hii kaunti yenu, mtampigia kura. Kuna mama mwingine Chelule tulikuwa na yeye pia kwa Senate, yeye ni mchapakazi, tunamuombea kura. Na huyu mama Gadhabi nimeona mambo yake si mbaya, sawa sawa. Asante sana, Mungu awabariki.
Watu wanaishi hamjambo? Muriega? Muriega rĩngĩ? Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Naishi hamjambo? Nimeleta salamu kutoka huko Kikuyuni, mumepokea?
Mumepokea? Pale tumemaliza maneno Nyeri, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, tumesikizana ni William Samoei Ruto. Hapa mmesikizana? Na tungetaka kusema hawa ndugu zetu Musalia Mudavadi na Wetangula walikaa chini na William Ruto na tukasikizana ya kwamba, ngoja kidogo, tukasikizana ya kwamba Kenya isonge mbele. Ngoja ngoja watu ya kadhambi kidogo. Ngoja watu ya kadhambi kidogo. Oh, sawa. Harambee! Harambee! Wacha tusikizane. Mambo, kuna watu wale wa Azimio wanaenesha porojo ati ya kwamba kwa sababu Musalia na Wetangula wamekuja kushikana na William Ruto, ati watu ya Mount Kenya wametengwa kando. Simesikia hiyo maneno? Tungetaka kueleza hawa Musalia na Wetangula na Ruto wakikaa chini, sisi viongozi ya Mlima Kenya tulikuwa hapo tukisikizana ile maneno iko. Na kwa hivyo tungetaka kueleza hawa waongee mambo ya Azimio, mambo ya watu ya Mount Kenya kwa serikali ya William Ruto, tuko ndani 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 zaidi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukinikubalia niseme na hii watu ya nyumbani dakika 2. Niguo niguo nitukwenda kwira andu aria maramuchochera ati Ruto ya thirikari ni mukuhurwo. Tumere atiriri, wa mwega ucirwo ta wa mũru. Mbara ĩgĩũka na itatu rĩ, Ruto arĩ cukuru arĩ gũkũ? Mbara ĩgĩũka na 87 rĩ, Ruto arũgamĩte kwao arĩ gũkũ? Mwaka wa 2007 rĩ, mũndũ ũrĩa wanyitithanirie kabira 41 ĩhũre kabira ĩmwe rĩ, ithe ti Raila? Ruto nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa president? Ithe ti Raila waugire no Raila no peace, tũkĩhũrwo? Njamba ĩno maramĩũria kĩ? Angĩkorwo nĩ kwarĩ mbara hau mbere rĩ, hĩndĩ ya Moi rĩ, ithe tomorie mũrũ wa Moi, ithe tomamũrie. Tũkwenda kũmwĩra ũũ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta president witũ na Ruto nĩ manyitanire makiuga nĩ ũndũ wa ironda iria ciarĩ kuo ihone, tũkwenda kuoya thirikari mĩaka mĩrongo igana. Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10 na Ruto mĩaka igana. Mĩaka 10 ya mbere rĩ, gwĩ thayũ ka gũtirĩ? Kwĩna thayũ. Tũrenda nake Ruto oe mĩaka ĩngĩ 10 ya thayũ. Nĩguo nĩguo. Na tũkauga atĩrĩrĩ, William Ruto akauga atĩrĩrĩ, igũrũ wa thayũ rĩ, amũthondekere bataraitha yumage 1500. Igũrũ wa thayũ rĩ, mwĩkĩre kĩndũ mũhuko. Igũrũ wa thayũ rĩ, mũkombithio mbeca cia biacara. Hau nĩ hega kana ti hega? Hau nĩ hega kana ti hega? Na ningĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, ndĩmũria atĩrĩ andũ aitũ, ithe mũtinjũĩ wega, ndĩ njamba ya rũrĩrĩ kana ndirĩ njamba ya rũrĩrĩ? Onokorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgeria kũmũhutia rĩ, Rigathi wa Gachagua hau no mũhutia nĩ mũndũ? Kwĩ mũndũ ũngĩmũhutia? Tũkwenda kwĩra andũ acio mararehe ũchochezi gũkũ matigane na ithuĩ. Njamba nĩ ĩno na nĩ ĩkũrehe thayũ na ĩtwĩkĩre mbeca mũhuko. Hau nĩ hega? Nĩ twaiguithanĩria? Nĩ andũ aigana maiguithanĩria twoe njamba ĩno mĩaiko tũgĩe thayũ? Harambee! Harambee! UDA! Kairĩtu gaka nĩ mũkoĩ? Gaka getagwo Susani. Gaka ngima yumaga kũ? Ngima yumaga kũ? Kĩkaine rĩ, ithe tiwamũheire mĩgũnda na inyuĩ mũngĩkahe mweke kamũrehere mbeca nĩ ũru, nĩ ũru, nĩ ũru. Kathambio nĩ arutĩte wĩra, nĩ arutĩte, nĩ ageretie. Koguo mũgerie mũmenye ũrĩa mũkwĩbanga. Nĩ wega hau. Ndathiĩ Nyĩrĩ ngeithanie, ngeithanie. Nĩ mũrĩũka gũcera, nĩ mũrĩũka gũcera. Ndathiĩ Kĩrĩrĩmbĩ ngarange kanini koru ngagakaranga. Asanti andũ a Njoro, nĩ ngatho na thengio mũno, Ngai amũrathime.
Sema harambee, mseme Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, kazi ni kazi, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Harambee! Harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi.
Nimefurahi venye mumetokea kukuja kusikiliza ajenda za Kenya Kwanza. Mumefurahia kuona Hustler number 1 wakiwa na ma DVD na pamoja na Weta. Si tuliwatembelea na tukasema sasa tutaanza safari zetu na hatutakuwa tu huko kwa juu ya lami, tutaingia ndani ndani huku ndani ili muweze kutusikia. Hapo ni sawa? Ndirake muhoyo na inyue kura cianyu gĩtĩ kĩa gavana. Hapo mtashikilia, na nikikuja tufanye kazi hapa county na hapa constituency ya Njoro na hapa Lare Ward. Kama ni hii Lare Health Center, naona hakuna madaktari, hakuna madawa. Najua hapa maji ni shida na mnafaa mfanye irrigation. There is a lot of work to be done. Na ninajua licenses hapa za biashara ziko juu sana. Kwa hivyo nitakuja tukae chini tupange vizuri ili tukishikana na Kenya Kwanza pale juu tuweze kufanya hizo kazi zote, so that mkienda kwa hospitali hakuna kulipa, kila mtu ako na NHIF, wenye hawezi kulipa county, kwa serikali yangu mkinipatia hiyo kazi na walipia wenye hawezi kulipa, ili mnaweza kwenda kwa hospitali. Kama ni ukulima, tuna make sure hapa hakuna market yenye iko hapa, lakini there is land. Mimi mnajua ni mfanyikazi na githe baba witũ ndakire thukuru gũkũ na akĩmũhe mĩgũnda na niĩ ngũremwo gũka gũtindĩka hau hangĩ ndwarithie mbere atĩa? Na githĩ tiguo? Ngai amũrathime, amwĩke wega na tũikare na thayũ. Na mũmenye ũũ, ndĩmwĩre kĩmwe ngĩrĩkia. Tukimaliza hapa, mjue as the elections get closer, sisi tunasema kama watu wa Nakuru na hawa viongozi kama national leaders, there will be peace. Kutakuwa na amani na hakuna mtu ata have to move anywhere. Twaumire kuma gũkũ nĩ matu-inĩ na ndĩ hau ona niĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ hau ũguo, hau nĩho tũrĩ. Thank you. Asante.
Aya, tuko na mama hapa anaitwa Liza Chelule, awasalimie.
Mnasema Kenya Kwanza, harambee! Harambee! Kazi ni kazi, pesa mfukoni, kazi ni kazi. Ni wangapi wamekaribisha wageni wetu wote? Ni wangapi? Mimi Liza Chelule, mimi yangu ya kwanza ni kusema amani. Lazima sisi watu wote katika Nakuru tukae katika amani. Na nikisema amani, mnasema amani milele, amani. Amani. Huyo ni maito wa county na hatuwezi kubadilisha mama. Unaweza badilisha baba lakini huwezi badilisha mama. Amani aje? Ni wangapi watachagua Liza Chelule kuwa mama county ya Nakuru? Asanteni sana.
Ground ndio itaamua. Tusalimiane nane. Mungu awabariki.
Wananchi wa Njoro hamjambo? Wananchi wa Njoro hamjambo? UDA ũmũthĩ tũkwaria ngoma ici cithire. Nyamazeni. Hamjambo? Ngai mwene we mũtangĩri wa ita, mũmũkĩri wa yothe mandoiro, Ngai Njoro mũtingĩhotwo nĩ thũ, mwenyenyaga twakuhoya ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo, watha cige cia wendo wa rũrĩrĩ, mũiguano wa gĩkĩa na mwangi, enyenyaga twakuhoya. Hasla, tuko pamoja.